Dr. Chris hayo, msikilizaji ambaye anaendelea kutubariki na somo hili zuri kabisa, afya ya akili, afya ya akili katika magonjwa ya mlipuko. Tumeona sasa akili zetu zinabidi zibaki katika misingi na si jambo rahisi.
Ndiyo.
Ni vitu gani vya msingi ambavyo msikilizaji au Mtanzania inampasa aweze kuzingatia ili kuweza kufanya akili iendelee kubaki katika nafasi yake, kwa sababu si rahisi. Unasikia ugonjwa unaua mataifa ya wenzetu, watu maelfu wanazidi kufariki dunia kutokana na ugonjwa huu, na pia tunamwambia msikilizaji akili yake aifanye iwe katika hali ya kawaida. Anaweza vipi kuiboost au kuicontrol akili yake ibaki sehemu moja?
Ya, swali la msingi sana. Cha kuelewa kabisa hapo katika hilo eneo ni kwamba tatizo tunalo, COVID-19 ipo. Uwepo wa COVID-19, hata kama ukichanganyikiwa kwa kiasi gani, hata kama ukikata tamaa kwa kiasi gani, yawezekana pia usio kwenye njia salama ya kuepuka. Kwa hiyo jambo la msingi lililopo ni kutuliza akili.
Okay.
Kwa sababu lazima tuelewe, kama hakuna mtu ambaye ataishi milele duniani, wote ni wapitaji.
Naam.
Kama wote ni wapitaji, yaliwahi kutokea magonjwa mbalimbali yakatikisa sana, lakini yakapita. Kwa hiyo katika mtazamo huo, korona imekuja, hatupasi kuchanganyikiwa, hatupasi kuwa na wasiwasi, hatupasi kuwa na hofu. Cha msingi tubaki kwenye akili zetu, kwa maana ya kwamba kila binadamu akili yake inatumika kama njia ya msingi, kama katiba kwake inayomwendesha. Inatumika kama katiba ya msingi inayomdrive, inayomuongoza huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa ameikatia tamaa katiba yake, katiba yake itakuwa na makosa.
Okay.
Hakuna ambacho atakifanya kirekebishike kikaenda. Kwa hiyo tunamtaka huyu mtu asimamie mwongozo wa katiba yake inasemaje. Kwa hiyo kusimamia katiba yako ambayo ni akili yako, hakikisha kwamba unajenga kwanza, baki kuwa na amani. Ingawa amani ni ngumu sana kuipata, lakini msingi wake ni kwamba usiipelekee mpaka akili ikashindwa kufanya kazi, kwa sababu inapotokea wewe mwenyewe ukawa na wasiwasi ambayo imezidi kawaida, utakapokuwa unaenda kunawa, akili itakuwa ina sense ndo tatizo lile lile. Kwa hiyo kuna watu unajikuta katika ishu ya kunawa hawezi kunawa, ni kwa sababu akienda sehemu ya kunawia ndo akili na sense kwamba corona, anahisi kama ndo anaelekea kufa.
Sasa hivi katika mitaa mbalimbali kumekuwa kuna dhana moja.
Ndio.
Watu wamekuwa wakisema ya kwamba bwana umepaka ile corona. Sanitizer watu wamekuwa wakiita corona. Ameweka ile ya corona bwana.
Ya, unajua ukishaituliza akili yako ikawa kwenye ambavyo upo kila siku, akili yako ipo kawaida, si ndio? Inakufanya haya mazingira wanayoyasema ya kuepuka corona ukafanya kwa imani. Unapokuwa umefanya kwa imani, umetekeleza kwa imani, unakuwa na imani ya kuponya. Yaani unajua kabisa hichi ninachokifanya ndio kitakachoniponesha corona. Lakini unapokuwa unafanya katika huna imani, hata siku moja haiwezi kukusaidia kwa sababu unakuwa unafanya ili mradi.
Okay.
Sasa hatutaki tufanye ili mradi. Hizo njia ndo sahihi ambazo kabisa ukienda kwenye WHO imerecommend kama hizo ndo njia sahihi za kuepukana na corona. Kwa hiyo unavyofanya hizo njia sahihi, iweke akili yako katika mtazamo wa uhalisia wako.
Okay.
Umeona? Ya, hapo utakuwa unaweza kufanya njia ambazo zinaweza kukusaidia ukaepukana na kupata corona.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi tuseme kwamba tuchukue tahadhari ambazo zinazidi kutolewa, tuziingize katika maisha yetu ya kila siku kama kawaida, tuone kawaida ya kwamba unaponawa mikono, unapopaka sanitizer, usiseme ninapaka kwa sababu ya corona.
Ndio. Ndio.
Ufanye kama ni kitu cha kila siku, kama sehemu ya maisha yako.
Ndio. Lakini pia hata kama ukifanya kama sehemu ya maisha yako, lakini kwa sasa hivi unafanya kwa sababu ndo tiba. Yaani ufanye kama tiba ya msingi ambayo una imani nayo. Ni tiba ya msingi ambayo una imani nayo. Unapokuwa na imani, Wasiwasi na hofu kuhusiana na corona vitatoka, havitakuwepo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Wasiwasi na hofu vikishatoka, utakuwa ni mtu ambaye hutakata tamaa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Utakuwa ni mtu ambaye huwezi kukata tamaa, alafu utajiamini tu. Unajua sasa hivi kilichotokea, imetokea mpaka watu hawana future sasa ya maisha.
Mm. Imefika kipindi hata kununua hitaji fulani mtu amesema kwamba bana, sasa hivi mimi naingia mashaka kidogo, sababu unaona kama mwisho wa dunia mimi ni wa leo wa kesho.
Ndio.
Watu wengi sasa hivi wameathirika na ile dhana isemayo ya kwamba mimi ni wa leo wa kesho.
Yeah.
Mimi sidhani kama nitafika kesho. Ndio dhana ambayo imezidi kutawala katika nchi yetu pia.
Yeah, hiyo zana ni mbaya sana.
Mm.
Yaani kwa mtu yoyote ambaye tayari ameshakata tamaa ya kwamba haoni maisha yake ya baadaye, huyu kuepuka huu ugonjwa ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Yaani kama umekata tamaa, unakaribisha kukabiliwa na hilo tatizo.
Okay. Mm.
Lakini wewe ambayo bado uko strong, unajiamini, kama hizi njia nazozifanya kupitia uwepo wa Mwenyezi Mungu nitapona.
Mm. Mm.
Wewe mwenye imani ya kupona kupitia hizi njia tunazozifanya utapona na utabaki unajiamini.
Mm. Naam.
Wewe uliyekata tamaa unakaribisha kukabiliwa na ugonjwa wa corona.
Mm. Wewe uliyekata tamaa unakaribisha kuingiwa na ugonjwa wa COVID-19, corona. Kila unakopita sasa hivi kila mmoja amekuwa akizungumza kuhusiana na corona, corona, corona. Tumeona ya kwamba inabidi tusikate tamaa. Tuone ya kwamba tunaweza. Ni jambo moja la msingi ambalo inabidi tuweze kulifanya. Hiyo ni moja, Dr. Chris.
Ndio.
Hatua ya kwanza.
Yeah.
Hatua ya pili tunafanya nini?
Hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba huu ugonjwa tunapokuwa tunausema tusijilinganishe na nchi zingine.
Mm. Okay.
Unajua kuna watu sasa hivi wamekuwa wakisema kama Marekani, kama Spain, kama Italy, hizi nchi kubwa zimeshindwa.
Mm. Italy. Mm. Mm.
Iweje sisi nchi changa, nchi ndogo tuweze kukabiliana na hili tatizo?
Mm. Mm.
Mpaka kuna muda watu wengine wanasema nchi zilizoendelea ndo zimeendelea pia hata kiwokovu.
Mm.
Watumie huo mwanya kumwomba Mungu.
Mungu.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tusijilinganishe kwa maana ya kwamba vifo vinavyotokea Marekani, vinavyotokea Spain, vinavyotokea Italy, sio kwamba kuna uhalisia wa hivyo vifo vitakuja kutokea pia Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Uhalisia haupo.
Okay.
Ni kwamba tukichukua tahadhari na tukichukua msingi wa hayo wanayotuambia, yawezekana tusifikie huko.
Mm. Mm.
Yawezekana tiba zikaja pengine mapema, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusijilinganishe kwamba sisi Watanzania ni akina nani.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kuna muda unakuta kuna watu mpaka sasa hivi wana discuss kwamba kama Kenya kuna wagonjwa 200 na sijui na ngapi, why Tanzania?
Mm. Mm.
Yaani mtu mpaka anahoji kwamba wagonjwa waliopo Kenya anafikiria pia wangekuwepo na Tanzania.
Ni ule ukaribu wa nchi kati ya Kenya na Tanzania pamoja na Rwanda ndio jambo kubwa ambalo limekuwa likizua gumzo kwa watu wengi.
Yeah.
Lakini mimi kuna muda nakuwa naipokea vizuri jambo hili. Kama huyu mtu ambaye anawaza ya kwamba kama Kenya kuna wagonjwa 200 na sasa hivi, Tanzania tuna wagonjwa 100 na vipi hapo? Kwa hiyo kama huyu mtu atachukua idadi ya Kenya na Rwanda akilinganisha na Tanzania kwa hali positively ya kwamba ajue ya kwamba huu ugonjwa upo na unazidi kuathiri bara letu la Afrika, huyo mtu mimi nitamuona yuko bright. Lakini huyu mtu ambaye atachukua atalinganisha kwa sababu ambazo si za msingi, itabidi tumuite vipi huyu?
Yeah. Huyu ana shida ya akili. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikitokea hapo ni kwamba mtu anaangalia Marekani wamekufa zaidi ya wagonjwa zaidi ya 20,000.
Mm. Mm.
Sasa mtu hii inastiki kwenye kichwa chake, kama Marekani wamekufa zaidi ya 20,000, je, Tanzania itakuweje?
Mm. Mm.
Na ndo hapa napozungumzia pointi ya kujilinganisha kati ya taifa na taifa.
Okay.
Kwa hiyo kuchukua pointi ya kujilinganisha ni udhaifu wa kukili kwenye akili yako, kuiweka akili sio katika mtazamo wa kiwewe, sio akili yako hiyo.
Mm. Mm.
Akili yako inatakiwa iangalie uhalisia uliopo Tanzania.
Mm.
Uhalisia uliopo Tanzania ndo wa kuuzungumzia, wala sio kujifananisha na nchi zingine.
Mm.
Huko ishatokea ni huko, wala sio Tanzania.
Okay. Hapo hapo Dr. Chris.
Ndio.
Tunaposema ya kwamba uhalisia wa kulinganisha mambo kati ya Tanzania pamoja na nchi jirani.
Ndio.
Vipi katika maisha ya kila siku? Huu ulinganishaji ya kwamba mbona mimi leo nimelala na njaa, mbona mtu fulani yuko hivi?
Ndio.
Ni moja kati ya sababu za watu kuwa maskini?
Ndio. Kwa sababu kipindi cha nyuma niliwahi kusema yeyote anayejilinganisha hasimami kwenye uhalisia wake. Yeyote ambaye anasimama kwenye uhalisia wake huwa hajilinganishi. Anajua kabisa katika ulimwengu kuna utofauti wa maisha na kibinadamu. Kwa hiyo maisha yako wewe usitarajie ndo yatakuwa kwa mtu mwingine.
Okay.
Mwingine atakuwa tajiri, mwingine atakuwa maskini. Si ndio? Kwa hiyo kukosa kujilinganisha maanake wewe unajielewa, unajifahamu. Yaani unajitambua.
Okay.
Kwa hiyo yule ambaye hajitambui ndo huyu ambaye anatumia kitu cha jirani kujihalalishia kwake. Hapana. Kwa hiyo tunataka watu wote tusichukulie vifo vinavyotokea nchi za ng'ambo kama lazima vitatokea Tanzania. Hapana. Tusijilinganishe katika mfumo huo. Janga lipo. Yeyote anayefuata misingi ya kuepuka msongamano, ya kunawa na njia zingine ambazo tunaambiwa na wataalamu, huyu atapona.